Naam, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Ulimi wa mgonjwa hauwezi kuhukumu ladha ya chakula. Ukitaka kuamini, waulize watani wa jadi, wanamfahamu Al Hilali. Bana, mchezo wa kimataifa wa kirafiki umetamatika katika dimba la Mkapa. Simba Lunyasi 1, Al Hilali Omdurman 1. Bonge la moja la goli kutoka kwa Habib Haji Kyombo. Pasi tamu kutoka kwa Pape Ousmane Sakho. Mimi naitwa Khamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Marco Isaya nyuma ya kamera, anakwenda kuzungumza na shabiki wa klabu ya Simba. Huyu jamaa ana nondo kweli kweli. Akati anazungumzia mpira, zile hisia ni nyamaze. Ila ni nyamaze. Kikubwa ni kusubscribe, kulike, comment na kushare kile ambacho mimi nafanya. Nakwenda kuzungumza naye lakini wow, mambo vipi?
Poa brother, niambie.
Kama kawaida.
Mpemba mwenyewe.
Mpemba mwenye majina ya Kibrazil.
Naona mwenyewe umefly.
Nataka nianzie kwenye lile goli.
Yeah.
Unajua wakati pasi zinapigwa pale pap pap pap, mpira ukaenda kwa Sakho.
Ukiangalia pasi zilizotengenezwa na ile moment pale ni brain plus miguu plus fikra plus fitness. Wow, bonge moja la goli imefungwa leo na Habibu Kyombo.
Wakati kabla mpira hujatoka kwa Sakho, hebu tuambie kwanza uwanja ulivyokuwa unakanga chips pale.
Ukiangalia namna ambavyo kwanza ile receiving balls. Unajua Sakho ni mchezaji mwenye talanta kubwa.
Kuna mtu kateseka huko nyuma.
Yani namna kupokea mpira, receiving balls, zile skills za kufundishwa mpira kwa sisi tunasoma kidogo masuala ya kocha.
Ndio.
Receiving balls yule amefanikiwa kwa 100% darasani.
Ndio.
Ukiangalia touching balls, namna kushika mpira, yani kuugusa. Alikuwa anafanya hiyo tunasema ni sayansi ya mpira pale.
Ndio.
Dakika 3 kama sekunde 7 before haja attempt close kwenda kwa Habibu Kyombo ambao ilizaa goli.
Ndio.
Ni bonge moja mchezaji to me ananikosha sana Sakho akiingia, na huyu ndo Sakho yule ambao tulikuwa tunamtumania siku zote.
Ndio.
Pape Ousmane Sakho. Mtu anayezaliwa Senegal brother, kwa ardhi ambayo ametoka Sadio Mane, sio fala. Mtu anayezaliwa kwa ardhi ambayo ametoka Sadio Mane, mtu ambaye amezaliwa kwa ardhi kutoka Koulibaly, ni mtu ambaye sio boya, anajua Sakho Ousmane Sakho namuona mbali sana sana.
Bambali huko. Ndio. Kalidou mwenyewe.
Leo ukiangalia ndio ameshape mpira wa leo na ndio ameweza kufanya hiyo equalization ya goli leo. Unaona jinsi ambavyo tumepossess mpira kipindi cha kwanza, lakini wenzetu wakapata chance moja wakaitumia vizuri mpira uliokufa, ile set pieces, skills na weledi za mchezaji mwenye quality kama Makabi Lipepo, unaona jinsi alivyotumia akafunga bonge moja ya goli sana, goli zuri sana. Leo ilikuwa ni friendly international match, lakini ilikuwa ni CAF Champions League. Yaani leo ilikuwa ni mechi ya CAF Champions League ambayo unatakiwa watu wakae walipie kiingilio milioni 3, 4, 5 kutazama mechi ya leo.
Ah bana wewe.
Sure, anakuambia hii quality ya leo unaangalia Al Hilal wana heavyweight kama Simba, unaona ndio maana hata wao waka opt kuja kucheza na Simba ili wapate kile ambacho wanakitaka, kwa sababu wanakwenda kucheza na timu kubwa sana barani Afrika, Mamelodi, kwenye group stage ya CAF Champions League, na wakaona timu pekee ya kuwapa quality wanaoitaka ni Simba Sports Club. Na leo quality hata Ibenge kumsikia ni baada ya game amesema ameona kile ambacho akitaka, amefanikiwa kwa 100%, kwa sababu angalia kuna chance kama 3 au 2 alipata Habibu Kyombo na John Raphael Bocco dakika za mwisho kabisa. Kama ungekuwa kuna concentration kubwa na Mohamed Musa tungeweza kupata goli 3 mpaka 4 mechi ya leo.
Na Mohamed Musa alipata moja.
Unaona? Kwa hiyo lack of concentration ambayo wachezaji wetu hasa wale central strikers walikuwa nao walikosa leo, ndio ambao hii mechi imefanya kwenda sare. Otherwise kama tungekuwa tumeingia kama tunaenda kucheza mechi ya kimataifa leo alikuwa anakufa goli 4 5, goli 4-1.
Yaani yale ya Simba Things yalirudia hapa.
Ya kijirudia, kwa sababu Simba leo kama ulivyoangalia tumeingia kama tunacheza mechi ya kirafiki. Ndio maana leo mwalimu aliamua kuingiza maingizo mapya ambao yalikuwa hayapi nafasi, ili kuona kwamba na wao wape nafasi waone kwamba je, wana chochote azifu hiki kikosi ambacho nakitegemea cha kwanza kama kipata mushkeli na watu ambao wanaweza kanipigania nikapata matokeo, wao akamwattempt Jimson Mwanuke baada ya kukaa muda mrefu, amekuja akamuingiza huyu Peter Banda baada ya kukaa majeruhi kwa muda mrefu, miezi mitatu sasa toka ameumia pale mjini Singida, leo anarejea, lakini performance yake ni mtu ambaye anakuja kwamba wao akiendelea kupata mechi fitness atakuwa mchezaji yule ambaye tunamjua Peter Banda. Kwa hiyo mwalimu amefanya sahihi kabisa kuwajaribu wachezaji wake, hasa huko tunakoelekea kwenye klabu bingwa Afrika. Tuna michezo mingi, michezo 6 klabu bingwa, lakini pia mechi za ligi tunazo 9, mechi 8 zimebakia, lakini pia tuna FA. Kwa hiyo tuna mashindano mengi. Huwezi kuwa garantia kuwa mchezaji mmoja mmoja huyo huyo. Ndio maana leo maingizo ya mwalimu yakapelekea kipindi cha kwanza tucheze mechi ya kawaida.
Unaona nzuri, sio mechi ya kishindani. Lakini angalia quality player ambao waliingia baada ya mwalimu kuona kwamba oh, wana Simba wako jukwani wana shout, wanataka matokeo. Unajua Simba anacheza na Kinesis au Sinza Star, inataka matokeo, ndio Simba iko hivyo. Kwa hiyo baada ya kumuingiza Pape Ousmane Sakho, akaingia Chama mwenye mpira wake, akaingia kiungo Punda, Shomari Kapombe, Shabalala, kiungo ya katikati katulia na Mwenemali mwenye mpira akawepo, zile kashata zikaanza kuziona, ile burudani ya weekend ya mtoko ndio ikaja rasmi sasa. Ndio wana Simba wao wakaanza kupiga makofi kusherehekea kwamba leo sasa tumeanza sasa kuangalia mpira rasmi. Muda wote huo mpira kwa bado sasa tumeangalia na umeona mashambulio ambayo yamefanyika ya muda ambao wachezaji wameingia ni mashambulio ambao wana quality, kwamba kweli hawa ni quality player. Unaona ambavyo rotation kwa akifanya huyu Pape Ousmane Sakho, na umeona space anayotengeneza upande wa kushoto ndio imezaa goli. Sio nzuri. Kwa hiyo ni kipimo kizuri kwa benchi la ufundi ya Simba, lakini kwa Roberto Vieira pamoja na Juma Ramadhani Mgunda kuona kwamba okay, squad hii ambayo nayo, wachezaji wa ziada ambao nao watanipa kile kilicho bora au watatuvusha katika hatua hii ya group stage, kwa sababu tarehe 11 tunakwenda kucheza na Horoya Guinea pale mjini Guinea. Kwa hiyo tarehe 18 tutakuwa tuko hapa nyumbani dhidi ya Raja Casablanca, mechi kubwa kabisa kwa kutokea barani Afrika au kwa ukanda huu wa CECAFA kwa hapa Tanzania, itakuwa inapigwa tarehe 18 hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Simba tunapokuja kwenye mashindano ya kimataifa huwa ni Simba tofauti. Ni tofauti na Simba ligi kuu, tofauti na Simba FA, tofauti na Simba yote. Huwa kuna kitu ambacho tumejengewa. Kwanza confidence, lakini pili mentality, brain ya wachezaji wa Simba, benchi la ufundi, viongozi, hata si mashabiki. Si unaona leo unaona wamekuja wa kawaida, lakini kabingwa akija hapa Raja Casablanca uwanja utakuwa hautoshi hapa. Ndio mentality ambayo tumejengewa kwamba Simba inapokuwa kimataifa, kila mtu anaacha shughuli zake, kila mtu anakwenda kupambana na Simba kwa ajili ya kupata matokeo ili tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo Hopes ilikuwa ni game nzuri sana, mchezo mzuri, na mimi Simba tumepata kitu kwamba tumeona okay, kama kikosi cha kwanza dakika 45 mpaka 60 wamecheza wachezaji wa kawaida, lakini Al Hilal ambayo ina quality player ya mtu kama Makabi Lipepo na wachezaji wengine hawakuweza kufunga goli 3 mpaka 4. Kwa hiyo lakini baada ya changes tofauti tofauti kuingia za kikosi cha kwanza tumepata matokeo ya draw, na kama concentration ingekuwa ya kutosha tungeshinda mechi hii. Wow, tunaweza tukapenetrate group stage hii na kwenda robo finali.
Bana, kama namuelewa Juma Ramadhani Mgunda, Pep Mnene pamoja na Robertinho. Nimemwanza Juma Ramadhani Mgunda kwa kuwa amemkuta pale. Kwa hiyo Robertinho alikuja akamkuta Juma Ramadhani Mgunda. Kama nawaelewa hivi.
Yeah, ni makocha ambao wana quality. Ni makocha ambao wana quality ya hali ya juu sana. Ukimwangalia Roberto Vieira, falsafa ya mpira na ambao mpira wake mpira utembee utembee, attacking attacking aggressively, ile ya 4-4 4-3-3, ni mtu ambaye anapenda kushambulia muda wote, lakini pia Juma Mgunda anapenda watu wacheze kwa nafasi. Yaani kama mwenye talanta, maball dancer wacheze waoneshe 4-2-3-1 ndio mfumo wake mama. Unaona ni wachezaji, ni makocha ambao wanawiana au wana weledi ambao unaendana. Kwa hiyo wakicooperate au wakatengeneza chemistry moja, watazaa bomu ambao itakuwa ni vita ya tatu ya dunia. Kwa hiyo makocha hawa ni makocha hatari sana, na wale vile vichwa viwili tuviombee tu dua wapate utulivu, lakini pia wapate uhai waweze kutuvusha salama hii group stage. Mimi naiona Simba hii nusu tunasema tutafika zaidi ya nusu, tutaenda zaidi ya nusu mwaka huu.